Ndugu wanahabari, mimi ninaitwa Amani Golugwa, ni katibu wa Chadema kanda kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Kesho tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2023 saa 6:30 mchana tunatarajia kumpokea mwenyekiti wa kanda yetu ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Pengine nitoe utaratibu kidogo. Atakapopokelewa wazazi wake watakuwepo viwanjani mahali pale kumpokea baba yake na mama yake na ndugu zake wengine, na baada ya hapo tutaanza msafara wa mapokezi hayo kuelekea sasa Arusha mjini ambapo tumejiandaa kufanya mkutano mkubwa wa hadhara katika viwanja vya railway. Kwa hivyo akiwa njiani kuja Arusha, Mheshimiwa Lema atazindua na kupandisha bendera kwenye misingi mitatu ya chama chetu kwenye maeneo ya Kikatiti, ndipo sehemu ya kwanza ambapo atapandisha bendera kuinua msingi, na atakapofika Tengeru hapo pia atanyanyua bendera kwenye msingi wa chama chetu, na Ilboru hapo pia atapandisha bendera kwenye msingi wa chama chetu. Kisha msafara utaelekea kupitia barabara ya Mianzini, kisha utashuka mpaka stendi ya mabasi, stendi kuu ya mabasi. Itafuata njia ya kulia pale stendi kwenye mataa kuelekea njia ya idara ya maji. Tutashuka mpaka Meru Posta, tutafuata barabara inayoelekea Kilombero kwenye kona ya Eso pale kwenye mataa, na kisha tutaingia katika viwanja vya railway ambapo hapo tutakuwepo na mkutano mkubwa wa hadhara, na watakuwepo wazungumzaji mbalimbali watakaozungumza, na mheshimiwa mwenyewe Godbless Lema atazungumza na Watanzania na kuelezea masaibu na mambo mengi sana ambayo yalimkuta katika safari yake ya kuelekea Kenya, Canada na hatimaye amerudi nchini.
Kwa majina naitwa Profesa Wajakoya na mimi ni Mkenya. Na mimi pia ndio party leader wa Roots Party of Kenya. Nafikiri nitakuita Roots Party of Kenya. Na nimesoma na Mheshimiwa Tundu Lissu kule Warwick University. Mimi ni mwanasheria Uingereza na mimi ni mwanasheria Marekani. Na mimi pia ni mwanasheria katika Afrika Mashariki. My little background, if you now can join me, is I
Historia yangu kwa kifupi kidogo.
Was born 63 years ago.
Nimezaliwa miaka 63 iliyopita.
And I was a street boy for many years in Nairobi.
Na nimekuwa kijana wa mtaani sana kule Nairobi kwa miaka mingi.
Chokora.
Kama chokora.
I've been a grave digger.
Na nimekuwa mpambanaji mtaani.
I've been a security guard.
Nimefanya kazi kwenye kuchimba makaburi, nimefanya kazi ya ulinzi.
A police officer.
Nimekuwa polisi.
And a refugee.
Na nimekuwa mkimbizi pia wakati fulani.
In UK.
Uingereza.
Where I went to 7 law schools.
Na nikaenda kusoma masuala ya sheria.
Then I became a lawyer.
Na baada hapo nikawa mwanasheria.
Then I joined the liberation movement for Africa.
Na baadaye nikajiunga harakati za ukombozi hapa Afrika.
I fought for the liberation of Angola.
Nimepambana kwa ajili ya ukombozi kule Angola, Namibia, nimepambana kule Eritrea,
Namibia, Eritrea, PLO,
nimepambana
Palestinian Liberation Front,
pale kule Palestina, PLO,
was the first lawyer of SPLA.
Na nimekuwa mwanasheria wa kwanza kabisa wa chama kule Sudan cha SPLA.
And above all, a great friend of Mwalimu Nyerere.
Na zaidi ya hapo, Nimekuwa rafiki mkubwa sana wa Mwalimu Nyerere.
And when Mwalimu Nyerere died in England,
Na wakati ule Mwalimu Nyerere alipofariki kule Uingereza,
we were the first people to arrive.
Na tulikuwa ndio watu wa mwanzo kabisa kufika pale.
And when I was at University of Warwick and School of Oriental and African Studies, University of London,
Na nilipokuwa katika masomo yangu katika chuo kikuu cha Warwick na kule London,
I'm a beneficiary of Professor Shivji.
Na mimi ni kati ya watu waliofaidika sana na kutoka kwa Profesa Shivji
Mamdani Mahmoud Mamdani.
Na Mahmood Mamdani.
Na maprofessors wengi and many professors from Tanzania.
Na maprofesa wengi sana kutoka Tanzania ambao wamekuwa faida sana kwangu.
So Tanzania to me is a bastion of legacy for African liberation movements.
Kwa hivyo Tanzania kwangu ninaiona kama ni mahali ambapo pamekuwa kitovu cha ushiriki wa siasa za ukombozi katika Afrika.
And at the same time also, let me take this opportunity to congratulate the late Mwalimu Julius Nyerere,
Na wakati huo huo pia nichukue fursa hii kutoa shukrani na pongezi kwa marehemu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye watu nchi za magharibi hazikumuelewa
who was misunderstood by the West because he had to check and balance capitalism from interacting with African cultural,
kwa sababu alilazimika kuweka sawia ubepari kwa kuunganisha dhana za magharibi na mashariki.
which now informs me as to why I had interest in Tanzania.
Na hicho ndicho kinachonisukuma kwamba kwa nini nina shauku sana na masuala ya hapa Tanzania.
When Tanzania was going down the drain,
Wakati Tanzania ilipokuwa ikishuka na kufifia chini,
the world was mourning,
dunia iliomboleza
and things were not very good for us,
na mambo kwa hakika hayakuwa mazuri kwa upande wetu.
who had actually used Tanzania as a ladder for our democracy.
Tanzania tumekuwa tunaitumia kama ngazi au mahali fulani kwa kiwango kinachoonyesha utulivu wa kidemokrasia.
Tanzania is the only country in the world where they speak one language, one people, one son, one daughter, and one son of the soil.
Tanzania ndio nchi pekee ambayo wanazungumza lugha moja, kabila moja, taifa moja, undugu mmoja.
While we in Kenya were suffering from tribal neusis.
Wakati sisi kule Kenya tunateseka sana na tatizo hili la ukabila.
And as I was coming in yesterday, I had a red alert, and I was detained at the airport.
Na hata wakati ninakuja Tanzania, nilipofika pale airport nilizuiliwa kwa sababu nilikuwa nimewekewa alama nyekundu ya mtu ambaye sistahili kuingia.
So yesterday I was a criminal,
Kwa hiyo jana nikiwa pale uwanjani nilikuwa mtu mwenye jinai,
a fugitive,
mtu mkimbizi,
and that in itself detonates a character
na hilo pekee tu linaonyesha tabia fulani
ya watu ambao, the people who have goonish kind of mentality
ya watu fulani ambao wana mtazamo fulani ambao usio sahihi na sawa,
that does not allow, does not promote world democracy.
ambao unaonyesha jinsi ambavyo hatukubaliani na masuala ya kidemokrasia katika dunia nzima.
And let me now take this opportunity to congratulate Her Excellency,
Na pengine nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais,
our beautiful Mama
mama yetu mzuri kabisa, Suluhu,
Suluhu, who has brought a new image of democracy.
ambaye ameleta taswira mpya sana ya kidemokrasia.
She has removed us from the sinking ship.
Ametuchomoa kule katika meli iliyokuwa inaelekea kuzama kabisa,
She has impressed the rights of human beings.
na ameweza kuyashika na kuyakumbatia masuala muhimu yanayowahusu watu.
And I'm going to address the US Congress on Mama Suluhu's achievement for the shortest time she has been the president of Tanzania.
Na nitakwenda kuzungumza kwenye US Congress na kuyasema mafanikio haya ambayo mama ameweza kuyaleta ndani ya kipindi kifupi sana hapa Tanzania.
Let me also take this opportunity to, before I open up my speech, to pass and convey the message of Raila Odinga,
Na pengine ni kabla sijaendelea na mambo mengine sana, niweze kuchukua fursa hii kuzifikisha salamu zangu za ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Raila Odinga,
who is our godfather
ambaye yeye ni baba yetu
and godfather of democracy.
na ni baba na msingi wa siasa za kidemokrasia.
Let me also take this opportunity
Na nichukue fursa hii pia
to respect my president,
kutoa heshima zangu kwa rais wangu
who is my opponent,
ambaye alikuwa ni mpinzani wangu na bado ni mpinzani wangu, kwa sababu nimeungana sasa hivi na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Mr.
is still my opponent, as I've joined Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Mr. Kioni, to fight for another level of democracy.
Kioni kwa ajili ya kupambana ili kufika katika kiwango kingine cha siasa za kidemokrasia.
Now for Godfrey Lema,
Na kwa ajili ya Godbless Lema,
it was not until I heard him speak,
ni pale mpaka ilipofika wakati nimemsikia akizungumza na nikamsikiza sana na nikamsikiza kwa makini tena,
and I listened to him, and I listened to him again. Then I said, I want to see this man.
nikajiambia hapana, nataka kumwona mtu huyu.
I was looking for Tundu Lissu,
Nilimtafuta Tundu Lissu
who was my classmate at Warwick Law School,
ambaye amekuwa rafiki yangu na tumesoma naye kule chuo kikuu cha Warwick, chuo cha sheria.
but I could not get hold of Godbless Lema.
Lakini sikuweza kufanikiwa kumpata kwa karibu Godbless Lema.
Then came the corona.
Alafu ikaibuka hii corona.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.